Wachezaji wa Taifa Stars hawa ni wachezaji watatu ambao wamezungumzia mchezo ulivyomalizika, mchezo ambao ulikuwa ni wa Kongo dhidi ya Taifa Stars. Hapa yupo Feisal Salum Toto, lakini pia yupo Amini Msuva, bila kumsahau Miroshi. Hapa namzungumzia Novatus Dismas. Wao wamezungumzia namna ambavyo mchezo ulikuwa, lakini pia namna ambavyo wameshindwa kabisa kupambana na kupata pointi tatu muhimu ama pointi hata ambazo zingewafanya kuendelea kupambana na timu zingine. Hatimaye wanapanda ndege ya kurudi tena jijini Dar es Salaam Tanzania, sehemu ambapo makao makuu yapo ya kikosi cha Stars. Kwa hiyo haya wameyazungumza kuelekea kushindwa kufuzu ama kushindwa kuendelea na michezo mingine, kwa maana ya kwamba kutoka kwenye kundi lao, kwa sababu pointi wameshindwa kabisa kuzichukua. Kwa hiyo wasikilize kile ambacho wamekizungumza and then uweze kutoa comment yako hapa chini. Je, walioyazungumza yapo sawa ama vipi? Kama kuna chochote ambacho unaweza kaishauri timu yetu ya taifa, unaweza kudondosha comment hapa chini kupitia Bwigane TV and then wakaweza kupata kile ambacho kiko bora. Mimi naitwa Alex, hii ni Bwigane TV. Asante kwa kuichagua. Bye bye.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza mashindano. Tumemaliza mashindano ila hatujamaliza kufuzu kwenye haya mashindano kwa sababu ukiangalia timu yetu kwa sasa hivi tuna vijana wengi ambao ni potential kwa future baadaye, na nafikiri ni mwanzo tu kwa sababu nafikiri ni muda mrefu hatujawahi kupata pointi mbili kwenye mkundi toka tumeanza kufuzu mashindano ya AFCON, na nafikiri ni mwanzo mzuri. Japokuwa hatujafurahi kwa matokeo ambayo yametokea uwanjani katika dakika 90, ila tunaenda kujipanga tena kuangalia jinsi gani tunaweza kuja kwenye wakati mwingine. Kwanza tumeingia na plani ambayo tunahitaji kuzuia tusifungwe, lakini kipindi tunazuia tuwe tunashambulia. Kutokana na mchezo uliopita tulikuwa tuko chini sana, kwa japokuwa tulipata magoli lakini tulikuwa tuko chini, lakini leo tulihitaji tumeingia kwa plani ya kushambulia, lakini pia tulinde sana kwa sababu muda wote tunaweza tukapata goli.
Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Mashindano yalikuwa mazuri, kundi letu lilikuwa gumu gumu, alikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu atujalia tulichopata. Kwa hiyo tutajipanga kwa siku nyingine. Tunaamini kupata ushindi kwa sababu tumefuata maelekezo ya mwalimu, lakini haikuwa bahati yetu kupata ushindi. Mwenyezi Mungu atujalia hichi tulichopata, kwa hiyo tunashukuru.
Kwanza tunashukuru Mungu, sote tumemaliza salama, hakuna mmoja wetu aliumia, lakini pia tunashukuru kwa support ya Watanzania ambao wametuonesha, na tumeshindwa kuingia katika hatua inayofuata, lakini kadri siku inavyozidi kwenda kuna mabadiliko ambayo yanabadilika, ila tutajipanga katika mashindano yajayo. Haya yameshapita. I wish tungefanikiwa kupita kwenda kwenye hatua nyingine, lakini hatukufanikiwa, ila tutajipanga mashindano yajayo tuweze kufikia malengo ambayo tunahitaji kufika.